Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye chaneli ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani leo anaenda kuangazia kuhusu mambo ya pete, na pete hii ivaliwe kwenye kidole cha aina gani? Lazima ivaliwe kwenye pete iliyoendana na nyota ili iweze kwenda sawa. Kuna mwingine anaweza kuvaa pete kwenye kidole cha kufunga ikawa riziki zake haziendi sawa, lakini kuna pete ya nyota. Pete hii, kuna kidole cha nyota ambao unavaa pete hiyo inaendana vizuri na mambo yako yanaenda vizuri. Tazama pete yenye ringi ambayo pete hii ni yenye maajabu makubwa sana. Pete hii ukifanyia kisomo, pete hii ina nguvu na nuru. Pete hii ukining'iniza kwenye nyumba, basi inakuwa ni kinga katika mji wako vile vile kadhalika. Na pete hii nyeusi pia ni pete yenye ulinzi na nguvu sawa sawa. Na pete ambazo unaiona nyeupe ni pete yenye kukuangazia mambo yako, ambayo kama kuna mafungo basi inafungua na kukuangazia mambo yako, kuwa na nuru inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pete siku zote ni pete ambazo zinakufanyiwa dua, lakini kuna watu wanafanyia wanaoziosha na madawa kutengeneza kinjia za madawa. Ni pete ambazo zinachinjiwa kafara hizi, ama wengine wanazizika katika makaburi kwa siku 7, alafu unaenda kuitoa pete hizi, zinakuwa sio nzuri, kwa sababu iko siku zitakuja kukudhuru wewe. Lakini pete ambayo inafanyiwa kisomo na mashehe masharifu, mfano kama mi sharifu ama na masharifu wenzangu ama mashehe wanaifanyia kisomo, hizi ndio pete nzuri ambazo ni pete ambazo hazina masharti. Pete hizi huwa saa nyingine zinafukiziwa hudi tu peke yake na kadhalika. Pete hizi huwa zinatakiwa, mfano unafanya tendo la ndoa huwa umeitoa. Usifanye tendo la ndoa ukiwa umevaa pete hii, ni marufuku kwa sababu ina maneno ya Mwenyezi Mungu. Na pete ambazo zimeandikwa maneno ya Qur'ani ni pete ambazo zihitajiki kuingia chooni, tafadhalini, kwa sababu kuna watu wanavaa pete ambazo zina maneno ya Mwenyezi Mungu, basi yeye anaingia nayo chooni. Mimi nimefikia mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.